Wakati wa Noeli nafika kwenye hori alipolala Yesu maskini mutulivu, alipolala Yesu maskini mutulivu, Mwokozi wangu mwema, kwa pendo ulifika, nitoke dhambi zangu, nipate kuwa kwako, nitoke dhambi zangu, nipate kuwa kwako. Nakuhitaji Yesu, rafiki wa watoto, sitaki kuumizwa kwa dhambi wewe tena, sitaki kuumizwa kwa dhambi wewe tena. Nitashukuru Yesu milele na milele, maana alifika kutuokoa sisi, maana alifika kutuokoa sisi. Nakuhitaji Yesu, rafiki wa watoto, sitaki kuumizwa kwa dhambi wewe tena, sitaki kuumizwa kwa dhambi wewe tena. Nitashukuru Yesu milele na milele, maana alifika kutuokoa sisi, maana alifika kutuokoa sisi, maana alifika kutuokoa sisi. Tunaongeza 141. Mwokozi wetu anatupa, tutaenda sawa mbio kidogo, lakini tunasema tunakuwa kwa kanisa tucheze na kinywa wakati wa kuimba, tusicheze na kinywa wakati wa mengine. Amena. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuokoa.
Amen. Bwana asifiwe. Ndiyo, kwa muda huu sasa ni muda ambao tulikuja ni kumwabudu Mungu, muda ambao tulikuja kufurahia Mungu wetu, na ikiwa tumekuja huku tumeacha vyote, sasa tunaenda sasa kukaribisha yule ambaye aliyeteuliwa kwa waimbaji, na waimbaji nao tupatie kawimbo kabisa nako tena kakuongezea haka na sie tulishamaliza. Tunawakaribisha waimbaji kwa kufika kwa wimbo huo, kwa nyimbo hizo. Karibu. Nyimbo za kuchangamsha, tungali kwa kuchangamsha tu. Tuchangamuke, tukimbize baridi iende, tupate Roho Mtakatifu aingie sasa.
Nimepanda mlimani kumwita Yesu Bwana
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mara tena. Tunashukuru sana kwa kuona namna ile yote mnafurahi na mnafurahisha Mungu ambaye iko mbinguni sana. Bwana wetu aliye mbinguni apewe sifa sana. Basi ni muda wetu wa kuenda kuleta makosa yetu kwa Mungu. Ulishinda jana kunyumba bila kukula, lakini haukushinda bila kumkosea Mungu. Wakati ulilala ulipata ndoto ambazo zilikutosha labda kwa uwepo wa Mungu. Kumbe ni kuomba Mungu atusamehe ili tuingie katika njia zilizo takatifu. Basi kwa muda huu tunaenda kuomba, na wakati tutaomba kila mtu atoe sauti ya kwake. Uombe wewe mwenyewe, unaomba unatoa sauti, Mungu akuhurumie kwa yale yote uliyoifanya. Kisha baadaye tutaenda kumualika mtumishi Baba Angel. Baba Angel anasimama, anafunga hii kipindi ya kuomba msamaha, anaomba msamaha kwa Mungu. Tunaenda sote tunaomba kwa kila mtu kwa sauti ya kwake na kwa lugha yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba unihurumie mimi mwenye dhambi, kwa matendo yangu ya kwa macho, katika jina la Kristo, sababu mwenye dhambi, Bwana Yesu Kristo, katika jina la Mtakatifu
Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele za macho yako mchana wa leo. Tunaanguka kwako kifudifudi ili kwamba upate kuturehemu sisi sote makosa yetu ambayo tunayoyatenda yaliyo kinyume na mapenzi yako Bwana Yesu Kristo. Watoto wote wako mbele yako, wamama, wa baba, sisi sote tuko hapa Bwana, turehemu ili kwamba upate kutukubalia katika ibada hii ya leo, mchana wa leo, na ili kwamba ibada yetu ipate kukufanikisha, ipate kupendeza wewe Bwana. Asante Yesu, sababu sisi sote utatutakasa kwa damu yako, damu yako ambayo ni kisima safi ambacho kinatusafisha makosa yetu na dhambi mara kwa mara. Yesu, tumeonja na kuuta na utukufu wako Bwana. Ututakase sisi sote Bwana kwa mchana wa leo kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Ndiyo, ni muda sasa wetu wa kwenda kuleta ukaribisho. Tunaenda kuleta ukaribisho kwa nyinyi nyote. Mbele tunaenda kuleta ukaribisho wa Pastor Gilbert, kuleta pamoja na mke wake, tunasema pamoja na jamaa lake lote, tunasema mkaribie katika kanisa la Bwana. Tunaleta ukaribisho kwa mtumishi Baba Angel pamoja na familia yake yote, nanyi vile vile muende kukaribia katika kanisa la Bwana. Sema tunaenda kukaribisha ni baraza lote likaribie katika kanisa la Bwana. Tunaenda kuleta ukaribisho kwa wale wasimamizi wote wa vikundi vyetu katika kanisa. Tunakaribisha mama wa wamama katika kanisa ambaye anasimamia wamama huku kanisani mwetu. Tunasema akaribie pamoja na familia yake yote, aende kukaribia. Tunaenda kukaribisha kiongozi wa korale yetu ambayo inaendelea kwa kuleta nyimbo. Tunamkaribisha vile vile na familia pamoja na wale wote ambao wanaokubali kumtumikia Mungu. Tunakaribisha waimbaji wetu ambao wanakuwa humu, wa baba, wa mama, wa vijana, mkaribie. Ndiyo, tunaenda kukaribisha wa baba wote walio humu katika kanisa. Tunasema mkaribie kanisani mwa Bwana. Wa mama na ninyi vile vile nasema mkaribie katika nyumba ya Bwana. Vijana wanaume na wanawake, tunasema mkaribie katika nyumba ya baba yetu. Watoto wetu wote mahali mulipo, Tunasema nanyi vile vile mukaribie katika nyumba ya baba yetu. Na mnajua vile vile tunaweza kuwa kwa kanisa hili kwa saa hii, kunaweza kuwa kuko yule ambaye yeye ni mara yake kuingia humu. Hatujua, anaweza kuwa alikuwa anaingia labda nyumbani au kwa vikundi, lakini leo ni siku yake ya kwanza kufika humu, alikuwa ni kwa ingine. Lakini tunaweza kusema kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kufika humu, anaweza kusimama ili kanisa liende kumkaribisha. Haleluya. Haleluya. Amen. Ndiyo tunapashwa tukaribishe mgeni, na mbele ya yote tunataka tupate jina lake na mahali anaishi na huenda namna alikuwa anashiriki kwa kanisa huko siku ile. Karibu mama.
Jambo watumishi wa Mungu. Kwa jina naitwa Rosa Mika. Naishi Elfu Fantastic. Mimi ni Mkristo wa kanisa la Methodist Church. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kenye nimekuja nilikuwa naingia kwa kanisa ya Neema. Nimeshajulikana hapo. Sikuwa najua kwenye kanisa la Methodist kwenye ilikuwa. Baadaye hapo hivyo nikakuwa mimba nikajifungua, nikaona mtoto bado ni mchanga sana. Kanisa Methodist ilikuwa mbali sana, nikaona hapana, acha niingie kwa Pastor Burangiri.
Amen.
Nikaanza ingia sasa, Pastor akaniambia eti kanisa imeshamia huko juu kule kwenye kunaishi Kisantrale. Nikasema mbona kuisha kuwa mbali. Kwa hiyo acha niende kwa kanisa kenye nilikuwa hapo, kwa sababu huko itakuwa mbali na mie nilikuwa naishi huko. Kwa sababu gani? Ya watoto kuwa wengi. Wengine wataanza kubakia mu nani mu matreni. Ndio nikaanza enda huko. Sasa nikaona wanaambia tena kukisa Centrale, nikasema acha basi niende hata Methode basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimeona nije kuwatembelea Wakristo wenzangu.
Amen. Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Leo nina furaha sana kweli, nina furaha kweli. Mume wangu jana alibatizwa katika kanisa la Methodist Church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiyo, ikiwa kuna mwingine naye anaweza kusimama, basi tunaenda kumkaribisha mgeni. Unaweza kusimama kusudi tukukaribishe. Tuna mgeni, usimame mama. Tuende kumkaribisha. Tunahesabu 1, 2, 3.
Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi.
Tumtolee salamu. 1, 2, 3. Jambo ndugu, amani kwako. Haleluya. Asante sana. Ndiyo, hili ni kanisa ambalo nalolisikia ni kanisa la Neema. Kanisa la Neema, tunaingia hapa na saa 6:30, tunatoka na saa 8:30. Basi ndilo kanisa tuko hapa. Kwa lugha ile yoyote unafurahia utaisikia, ya nyimbo zile zote ziko tunaimbaka. Kila lugha, kila nyimbo tunaimba hapa kwa hili kanisa. Basi ndiyo sasa kwa saa hii tunaenda kuleta shukurani. Ni wakati wa kila mmoja ambayo anahitaji au anahitajika na Mungu ashukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu alimtendea. Tunaenda kualika kwa nyinyi nyote ambao mlie humu, kila kwa yule ambaye anakuwa na shukurani yake binafsi kwa roho yake, asimame afike hapa aitoe mbele ya Mungu mwenye iko mbinguni. Mimi mwenyewe ninamshukuru Mungu sababu ulinzi wake ni mwingi. Alitulinda kwa familia yangu, alinilinda kwa wiki hii ambayo tumefikia kwa siku hii ya leo. Ingawa kunakuwa matatizo udogo udogo, lakini Mungu alisaidia Mpaka tulifikia saa hii ya leo, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Amen. Ikiwa na wewe uko pale, unaweza kusimama, unakuja kumshukuru Mungu.
Kuko yahagaritse ikirere kikadendeza inyanja. Kadendeza inyanja. Reka tugushime tuguhimbaze kuko wahagaritse ikirere kikadendeza inyanja. Iwe reka ngushime nguhimbaze kuko wahagaritse ikirere kikadendeza inyanja. Iwe reka tugushime tuguhimbaze kuko wahagaritse ikirere kikadendeza inyanja.
Amen, amen.
Iwe reka tugushime tuguhimbaze kuko wahagaritse ikirere kikadendeza inyanja.
Amen, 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 amen. Barikiwe.
Uhimbaze kuko wahagaritse ikirere. Iwe ushimwe wa Mana we, ushimwe wakoze ibikomeye, ushimwe. Iwe ushimwe gitare we, ushimwe iyo wakoze ibitangaza, ushimwe.
Amen, amen.
Iwe ushimwe Mukiza we, ushimwe wakoze ibitangaza, ushimwe.
Amen, amen, amen.
Sema amena.
Amen.
Sema amena.
Amen. Amen.
Biblia inasema kila kiungo kinachokuwa na uzima kimsifu Bwana.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Uko wenye basha nyoroka miguru na ngana jinsi ya kuvunja hiyo. Amen.
Amen.
Tangu nizaliwe nilikuwa sijagonjwa malaria.
Malaria.
Sawa basi shindani kwa kweli hapa.
Uko. Kosamia.
Nilifika baba kanidanganya baba unanipima damu, oh malaria malaria. Yote nilipiga. Sema amen. Siku ya yenga nilikuwa hapa niko mzima. Siku ya kwanza nikaenda kushule. Siku ya pili nikaenda kushule. Magharibi nikakamatika niko kushule.
Amen.
Nikasema sasa ni nini hapa? Mimi natoka kushule kufika na kunyumba na watoto wote.
Amen.
Sasa sasa nimekuwa fanya ndani nini sasa? Mbona si yako sasa? Nikasema kila saa Mungu. Uko na mpango. Nilililia Mungu. Nikamwambia Mungu sasa, mbona ingine yenga inakuja ndaenda kwa kanisa namna gani? Mbona mimi nakuchezeaka? Na mimi napigana mikono. Sasa ile nafasi yangu, mwanza piga mikono ni nani? Sema amen.
Amen.
Hata ninagonda lakini niko na sante niko
Amen.
Ye niko nako kote na kashukuru Mungu juu niko nacheza, napiga mikono na ruka.
Amen. Amen.
Lakini kuna ule mwenye amehitaji akuye, ile muda hana.
Amen.
Ndio maana mimi niko mzima na nataka nichezee mikono. Na hakuna ingine niko nayo.
Mm.
Niliambia Mungu nisaidie siku ya yenga, kuna nafasi yangu niende nikaikale tu. Mikono yako iende ikutukuze. Sauti yangu iende ikuimbie. Nilienda ku apoteki ku farmasi nikauza dawa ikanipima nisaidia. Na hata siyasikia mzuri kidogo, lakini imani yangu ni kwamba Mungu ni mwema na anaweza. Na bengine watoto hata bangali bagonjwa, lakini ule Mungu ambaye tunatumainia anatenda. Na nyinyi wote ambao mnaombea wagonjwa, msipozimia roho Mungu atapona. Huyu Mungu sina cha kumpatia na sina zende za doa aseme nimrudishie shukrani, Ila ni kumubariki, kumchezea, kumpigia mikono na muimbia mpaka kufa kwangu.
Amen. Amen.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Twende, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Tungali tunawangoya, tungali tunangoya mshukuru Mungu.
Amen.
Karibu, karibu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. So wakati nilifika huku mwa hii nchi nilikuwa na sijue kama ndafika. Wakati mie sikutafutaka dossier, lakini kwa neema ya Mungu nilionaka wananipigia niende kufanya interview. Wakati nilifanya interview, korona ikaanza, wakati ilianza ikishimama. Wakati ilishimama, mimi nikisema vile ni vile vya venye wanasemaka vya UN. So mimi sikujali. Nilikuwa natumika mu UN, lakini mie na sijali na kusema ndakuya huku. Wakati nilienda corona ilikuwa tena sana, COVID wanasema lockdown ya sana. Nilikamataka gari nikaenda kukamata watu kwenye fasi wanaita Kaungu.
Lockdown. Amen.
Wakati ukumbuke ile wakati ndio nilianza fanya interview. Wakati nilienda nilifika fasi ya nani ya kona hivi, gari nani ikijibana, nani steering ikijibana, gari ikianguka chini. Unaona jinsi nani makiozi ikeni donc neema ya Mungu nani haikunipiga mkifua.
Kakukata chana chana.
Donc nike kusudi nipige mlango, nikipita munani ya mbele, mkio za mbele, kio ikinipasua hii mkono.
Dirisha. Sorry, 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 sorry.
Wakati nikikimbia sikujuaka kama nishafanya nini, nishaumia.
Umeumia.
Nikisikia watu wanasema, nikirudia nyuma nikisema wewe niende tosha nani kontake mugari kusudi traffic ikekuya nikikutana kontaki iko itanifunga. Nikaenda kontaki nikaivunja mu steering. Kumbe watu wakikuya kusema oh, ulishafanya nini, ulishaumia.
Ushaumia.
Sikujua kama kinifunga mkono, nikisema mkono waikata. Wakati nilikuwa pale nikigonjwa, nikisema wanitunze, lakini mkono wataikata. Nikisema Mungu, kama unajua watakata mkono yangu, wewe ndio unajua.
Amen.
Kwa juu kwenye nitoshaka tangu kusudi nifike Uganda ni mbali. So wewe ndio unanijua. So ili pale pale mtu nani mdokta akikuwa akisema hapana, hii mkono hamtaikata.
Mm.
Anatunziwa na maisha.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Pale nikisikia nguvu. Lakini wakati nilikuwa nani Afrika, nilikuwa naombaka. Nini ketoke wakisema barua inatoka ya kufanya nini? Ya kusafiri.
Amen.
Nikisema amena. Ale pale pale wakati nilipona nikisikia bana, nilikuwa nani mkazi wakinipigia ambapo nifike nani chaka nani mu ofisi za OIM. Wakati nilienda tena nikifanya nilikuwa natembeza moto nikifanya accident, nikisema hapana. Kani Satana angali ananigombanisha, lakini atashindwa kwa jina la Yesu. Sema amena. Nilifikaka, wakati nilifika nani wakisema booking yako ilishatoka, utaondoka. Taenda wapi? Hapana, utaenda. Wakati nilienda soma juu nikikutana kunaandikiwa Sweden. Wakanipatia ilikuwa siku mbili. Sema amena. Nikisema.
Mbona sina nani, sina kila kitu yoyote. Nikisema ni nguvu. Pale pale walikuwa walishanitumia pesa kunini kubanki. Nikisema hapana. Nikikamata tena moto. Tena ukumbuke nilishafanya accident. Nikaingia nikakutana kubanka walishafunga. Asubuhi nikalamukia polisi wakinikamata, nikawaambia hapana, mie niko naenda kubanka lakini nataka kurudia kukazi. Munihurumie niende. Wakisema pita, wengine walishaingia.
Amen.
Wakiwafunga na kuwafunga. Nilifika pale pale nikitoa pesa, wakati nilitoa pesa nikienda shop, wakati hakuna na nguo za mingi zenye niliuzaka, lakini neema ya Mungu. Nilifika Kampala, wakati nilifika Kampala nikilala, wakisema, nikisikia ndoto, nikisikia wanasema nani safari yenye unakamata unapita, lakini wengine wenye uko nao bamingi watabaki. Nilienda kasikia chairman, tulikuwa nalala kudote kunani moja. Chairman wakimupigia, wakimuita, wakisema wewe ndio chairman, ndio ulikuwa unagonjwa corona. Wakikamata watu 28 wote mafamii wanawatia pale ambao wanagonjwa corona. Mimi mwenyewe nikisema Mungu ananijua, nikisikia wananiita. Nashukuru Mungu.
Amen.
Wakati nilifika hapa nilikuwa na sijui kama nitafika huko. Mungu tumpigie.
Amen, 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 amen. Bravo.
Kwa ile jinsi niko hii ndio wakati yangu ninapata ya kushukuru Mungu. Kumnani yangu yenyewe wananipatiaka. Na hii mwezi nitakuya natafuta nani passport.
Kitu kitu tu. Ndio tafuta envelope.
Haleluya.
Utaniomba juu ya envelope.
Bwana abariki wote, bariki wote.
Amen.
Amen. Ndio, ikiwa ungali unaweza kusimama na wewe pia. Ni kushukuru free kwa Mungu. Ingine wewe ndio unajua na Mungu mwenyewe iko mbinguni. Usimame utoe tu ile shukurani ya kwako bila malipo kwa Mungu. Hii vingine unakuja kufanya ni kufuatana na vile uliona, ulibarikiwa. Amen. Basi asante kwa ninyi nyote, tunawashukuru sana, na kwa sababu kila mmoja ana shukurani ya kwake. Ingawa haukufika hapa, uko na shukurani. Kumbe tufanye namna gani? Tunyoshe mkono wa kushukuru. Haleluya. Ndiyo, asante. Kila mmoja aliye humu, mahitaji iko mingi kuzidia vyenye iko navyo vyote. Kichwa kinajaa mahitaji, ye peke ndio iko nayo. Hapana hii ya wenyewe wanaleta mahitaji, ye peke. Sasa kusudi tuionyeshe Mungu, tunyoshe mkono. Kila mtu anyoshe mkono, amuonyeshe Mungu yale mahitaji ya kwake. Asante. Asante. Tunaenda kualika Baba Faraja Chance kusimama na kukuja kuomba kwa ajili ya mikono ambayo tumeinyosha.
Tuombe. Asante Mungu kwa yale ambayo unaendelea kututendea, mambo mengi ambayo sisi wanadamu Mungu anaendelea kututendea. Kwa hiyo hata watu wengi wakipita mbele wangekushukuru, muda ndio umetuma, hawakupita wote. Tunajua ni mengi ambayo unaendelea kututendea, hata kuna zile ambayo ni mahitaji. Nikiwaza sisi sote hapa tuna mahitaji, tukiyaleta hapa mbele tutakutana, muda unakwenda unasonga songa mbele ambayo hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo unayajua mahitaji ya kila mwanadamu hapa alipo, tunajua utaendelea kutenda kazi na mengi unayatendea kazi katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Ndiyo, tuendelee na mengine polepole. Ikiwa wewe ni mgonjwa au una mgonjwa mwenye alibakia kunyumba ambaye ingekutatiza usifike kwa kanisa, unyoshe mkono kusudi tukuombee kwa ugonjwa na tuombee yule uliyeacha ambaye ni mgonjwa.
Sababu Mungu anafika popote. Ikiwa ni uko mgonjwa, unyoshe mkono, au una mgonjwa nyumbani, ufanye ni umnyoshee mkono, sababu mule mroho uko anasema Mungu fulani umponye. Kwa imani ya kwako yule mwenyewe uliacha nyumbani atapona na wewe mwenyewe utapona. Ndio tunamkaribisha mama hapa kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Anageuza tena ombi kwa wajawazito, aombeye wagonjwa na wajawazito.
Tuende katika maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja mbele yako kwa muda wa sasa. Mimi sistahili kutaja jina lako takatifu, lakini kwa neema na baraka nimetaja jina lako. Nimeomba usamaha Papa, samehe hali yetu, samehe kiburi, samehe masemi, samehe kila kitu kinachokuwa ndani ya wanadamu, ili ututakase katika damu ya Yesu Kristo. Kwa muda hii Bwana, umeona kila shukrani zote zinazopita ni kwa mapenzi yako. Wengi walishangilia na wengi hawakushangilia, lakini unajua kila mmoja na njia zake. Bwana, saidia wote wanaolia kwa njia ya mahitaji. Bwana ukawasaidie wanaokoselewa, Bwana ukawagawie, wanaokuwa nazo pia wazitolee Bwana, na Mungu aendelee kuwabariki tena zaidi. Asante Bwana, tunaacha wanaokuwa wajamzito katika mikono yako. Wengi wamejaa katika hospitali, wengi wamepasuliwa na wengi wamekuwa katika njia za kuteseka kuzaa kwao, lakini Mungu wewe ni Bwana anayeangalia kila damu za wanadamu. Yesu, uendelee kuwapasua kwa njia zinazokuwa nzuri, wasiendelee kupasuliwa, lakini wazae kama wanawake wote wanaozaa vizuri. Na wanaokuwa katika njia za mateso zimeshindwa kutosha mtoto, Bwana ukaendelee kutosha watoto wanaokuwa wako, wa malaika ni wako Yesu Kristo, unawatia katika tumbo za wazazi, wasiendelee kulia kwa uchungu nyingi, lakini wasaidie Bwana wa majeshi. Asante Bwana anayekuwa neema ya wanadamu wote wanaogonjwa. Unaona wanaogonjwa wanaugua kwa njia za mahitaji, kwa njia za kukoselewa. Wengine wamegonjwa kwa njia za uchungu, wamekoselewa hata njia za kupata maji ya kunywa. Lakini Yesu wakumbuke, si kwa Sweden peke, ni kwa nchi mzima. Endelea kuwagusa na kuwasaidia Bwana wa majeshi, ili wapate neema ya uponyaji katika maisha yao. Acha baraka siku ya leo uendelee kuipokea katika jina la Yesu. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya mara tena. Ndiyo, tunaenda sasa kuwasikiliza waimbaji. Tunaenda sasa kuwakaribisha waimbaji wetu wasimame watuimbie nyimbo mbili mbili.
Hapana.
Kisha wakimaliza kuimba watabakia hapa hapa wanatupatia na sifa na maabudu. Na nyinyi kanisa, wakimaliza kuimba tu, kanisa tunasimama siye wote tunashangilia Mungu kusikia nini sifa na maabudu, sababu ndio vilituleta. Haleluya. Tunawakaribisha waimbaji, karibuni.
Kila mtu ajisikie huru kama yuko ndani ya kanisa.
Amen.
Roho Mtakatifu awe pamoja na mnenaji wa leo Baba yetu. Baba, mchana tunaacha katika mikono yako na kupitia uwezo wa Bwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Haleluya, haleluya. Tushangilie Bwana kwa makofi yetu. Haleluya, haleluya. Ndiyo, ni muda sasa wetu unafika, tunaenda kukaribisha mama wa wamama kuomba kwa ajili ya watoto na wanaenda kwa shule lao la Jumapili au kwa mafundisho yao. Karibu kwa maombi mama.
Amen.
Tunakushukuru Mungu mtakatifu, muweza yote. Tunakuja kuanza mafundisho yetu ya siku ya leo. Chakula chako Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu Kristo, tunaendelea kuombea watoto wadogo ambao tutaenda kuanza kanisa lao, na yule ambaye Mungu atawasimamia uendelee kumuongoza wakati tusikie mafundisho. Ni watoto Mungu tunawaachilia mikononi mwako kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Ndiyo, tunawaomba wamama kuachilia watoto kusudi waende kwa mafundisho yao. Ikiwa kuna yule mtoto wa miaka 10 hadi kwa siku anazaliwa, anaweza kuenda kule kwa masomo yao. Kuna walimu na kuna wale wanachunga watoto kule vizuri. Asante kwa nia hiyo. Basi kwa saa hii sasa tunaenda kusikia neno la Mungu. Tunaenda kusikia neno la Mungu. Mahali ulipo na keti, ufuate neno la Mungu kuanza hata kwa kumaliza. Ukienda kuuliza nyumbani wamefundisha juu ya nini, usiende kusema alienda mbio mbio juu haukufuata, lakini ufuate vizuri kusudi ujue namna utahubiri na wewe uende nyumbani. Basi tunaenda kukaribisha mnenaji wa leo, mhubiri wetu wa siku ya leo, akaribie.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie tena Bwana kwa mikono yetu. Mungu wetu anastahili katika maisha yetu. Kweli upendo wa Mungu ni mkubwa katika maisha ya kila mmoja wetu, maana tulikuwa tumetupwa mbali na Mungu wakati wazazi wetu wa kwanza walipokosa katika shamba la Eden, ikaonekana kwamba wanakuwa mbali na Mungu. Mungu aliwafukuza, na baada ya kuwafukuza, lakini Mungu akaona huruma kwa ajili ya kiumbe ambacho alichokiumba kwa mfano wake, ili kwamba kisipotee milele. Ndio maana amemtuma Yesu Kristo ili kwamba apate kutuelekeza. Mungu wetu asifiwe sana. Utaisoma katika Yohana sura 3 na mstari wake wa 16. Kabla ya kuendelea, ninakuwa na maswali mawili ambayo yanakuwa tofauti kidogo. Wakati ulipokuwa nyumbani, nitakuuliza, wakati ulipokuwa nyumbani unafikiria kuja huku, ulisema namna gani? Labda uliuliza jamii yako, uliwauliza nitafanya nini? Sijui ulisema namna gani kabla ya kuja huku, ulisema namna gani? Kutoka nyumbani hapa kwenye huko, hapana Afrika, kwenye nyumba zetu.
Mlishakuwa tayari twende.
Mungu wetu asifiwe sana. Mungu akubariki baba. Ulisema tuende. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende. Tuende wapi? Kanisa. Neno hilo tulisome katika Luka Mtakatifu sura 2 na mstari wake wa 15. Tuende. Luka 2 na mstari wake wa 15.
Luka 2:15 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema,
Amen.
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika, alilotujulisha Bwana.
Amina. Simamia hapo hapo.
Amen.
Aseme wachungaji waliambiana na twende Bethlehemu. Kama vile umesema na twende kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno nzuri sana. Na twende. Malaika aliwaambia aseme msiogope, kwa sababu ninawaletea habari njema iliyo kuu ya furaha kwa ajili ya ulimwengu wote. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Aseme wakati malaika walipoondoka, aseme wakaambiana na twende, na twende. Wakati mtu anafanya hatua ya kwenda ni vizuri sana. Wakati tulitoka kwetu Afrika, tulifanya hatua ya kutoka nchi zetu kwenda katika makambi. Tuliambia watoto twende, na kule kwenda Mungu akakufanikisha ukawa hapa. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sababu ulifanya twende, ulisema sitaenda. Kuna mhubiri mmoja alisema kwamba Simoni, jina Simoni lina maana yake seme ni mtu wa kusita sita. Anamwambia twende, aseme sitaenda. Twende, sitaenda. Ndio maana ya Simoni, ni mtu wa kusita sita. Akamachiki. Twende, anaambia Muhya uende kushamba. Sitakwenda. Uende kulima, hapana, niko mgonjwa. Mvula inataka kunyesha. Huyu ni Simoni ambaye ana sita sita, hana furaha. Lakini na twende. Na pia ninakuwa na swali ambalo litakatupeleka kwenye ujumbe wa neno letu ya siku ya leo. Na wakati ulipofika hapa, ulifika kwa shabaha gani? Ulifika kwa shabaha gani? Sema kwa nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusikia neno la Mungu.
Mimi na Tito tulikuwa kumchezea Bwana.
Amena, amena, amena. Kumchezea Bwana. Tito alisema aseme yeye karama yake ni kucheza. Wakati ninapokuona kwenye YouTube unaona uko nafanya hivi, nafurahi sana, nasikia baraka. Tungepata kama vile wangapi wa Tito wangapi wao wanafanya vile. Antuka ni utukufu kwa Mungu. Mungu asifiwe sana. Tumekuja kumchezea Bwana au kumtukuza Bwana. Neno hilo tulisome katika Mathayo sura 2 na mstari wake wa 2, ndio neno letu ambalo tunakuwa nalo kwa siku ya leo. Mathayo 2 na mstari wake wa 2. Soma pale baba mchungaji.
Nasoma Mathayo 2 mstari wake wa 2. Inasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Amina.
Amena. Nasi tumekuja kumsujudia. Maana tumekuja kumsujudia. Hizi ni habari za wamajusi ambao walikuwa ni watu wanajifunza mambo ya anga, mambo ya mwezi, mambo ya nyota. Kama vile tunavyoona kule kwetu nyumbani kunakuwa na hawa wavuvi ambao wanavua samaki. Nao ni watu ambao wanajifunza kwa hiyo ya manyota. Wanaona hii nyota inamaanisha kitu fulani. Wakiona kamwenge kidogo maji wanasema leo kutakufa mboga nyingi. Kuna wakati mmoja tulikuwa tunaona manyota ya mingi kunyumba, nasema ye leo nyamunyamu zitakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kutakufa nyamunyamu. Wamajusi wakasema kwa sababu tumeiona nyota yake, ina maana kwamba kuna mfalme ambaye aliyezaliwa. Kwa sababu wao walikuwa ni wateknisie wa kujua mambo, wa kuona hii nyota inamaanisha kuna mfalme ambaye aliyezaliwa. Mungu asifiwe sana. Aseme hao wamajusi wakaambiana twende tufuate hii nyota, kuna maana kuna mfalme ambaye aliyezaliwa. Na wakati walipoifuatilia ikawaongoza, ikawapeleka, ikawapeleka.
Na wakati walipokaribia kufika mahali ambapo Herode alikuwa anaishi, ile nyota ikapotea. Ikaomba kwamba waende waulize huyu mfalme Herode kwa ajili ya nyota ambayo walioiona. Na wakati walipofika pale, wakaambia mfalme Herode, tumeona nyota, na hii nyota ina maana kwamba kuna mfalme mwingine aliyezaliwa. Herode akasema, unasema nini? Kuna maana mfalme mwingine amezaliwa. Najua mtu akiwa iko mkubwa akisikia sasa kuna mwingine ambaye atamgombola, asisikie mzuri, asikie kidogo kupu. Kule kwetu wakati walikuwa wakimshimika mwami, wakimshimika mwami, kunakuwa na wengine washefu wale wa makartier wanakusanyika, wanaenda kumshangilia ule mwami, wanaenda kumshangilia yule mwami ambaye atakayeshimikwa. Na Herode akasema kuna mfalme mwingine ambaye aliyezaliwa badala yangu. Wakasema sababu tumeona nyota, ina maana kwamba kuna mwingine anakuwa sasa. Aseme akaita wa chef de quartier akawakusanyisha, akawaambia muangalie mu vitabu, muangalie namna gani mumesikia hizi habari. Wakamwambia tumesikia kwamba kuna mfalme mwingine atazaliwa. Mungu asifiwe sana. Akasikia na anatepeta kidogo. Akatepeta. Akasema basi mtumbo vinaenda. Lakini akajisemesha aseme oh sawa. Sababu wamajusi walimwambia nasi tumekuja kumsujudia. Tumekuja kumsujudia. Kama vile kwetu wa chef de quartier wanavala vitu hapa kumigulu wakati wanaenda kumshimika mwami ili kumshangilia. Wanakuwa na vitu ambavyo wanaviita majunga. Sijui kama mshaga mnavijua. Wanapitia hapa kwenye miguu, wanafanya gigiri gigiri, inalia gigiri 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 gigiri, wanaenda kumsujudia yule mwami. Nasi tumekuja kumsujudia. Herode akasema mubasi muende na mkimuona kisha murudie mnaambie na mimi niende kumsujudia. Ilikuwa ni kweli ile au ilikuwa ni uongo? Unafiki. Anasikia mtumbo mnaanza kukoroga. Ase munaambie na mimi. Neno letu kumsujudia. Tumekuja hapa ili kwamba tumsujudie Bwana ambaye aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kumsujudia. Ndio maana sisi tuko tunacheza. Tuko tunachezea mwami. Na sisi tuko tunacheza. Niona vijana hapa walicheza. Vijana wetu wamecheza nikafurahi sana. Mama yetu akacheza, wengine wote wakacheza. Tukafurahi sana. Tunamchezea Yesu wetu. Tunamsujudia.
Amen.
Na wakati wa majusi walipoenda, aseme wakamuona mtoto. Wakamuona mtoto. Tumeleta kisanduku hapa. Wakati wa chef de quartier wanaenda kumsujudia mwana, wanamsujudia, wanamchezea. Na pia wanafanya namna gani? Mungu wetu asifiwe. Mungu abariki. Wanamtolea, wanaleta mambuzi, ng'ombe, wanapatia mfalme. Kuna wakati mmoja mchungaji alifanyisha kanani kidogo hapa, aseme waimbaji waimbe, aseme ng'ombe zilie, makondoo zilie. Ilifanyika hapa. Waishanjere. Nao hawa majusi walimuona mtoto wakamsujudia, na baada yake wakamtolea. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema kuwa mmekuja kumsujudia Bwana. Utamtolea leo? Mimi nitamtolea Mungu wangu. Mimi nimemtolea Mungu wangu, maana nina furaha kwa ajili ya mfalme wangu ambaye aliyezaliwa. Bwana asifiwe sana.
Matolezi yalikuwa mane, wakamtolea tunu, uvumba na manemane. Mungu wetu asifiwe sana. Labda hawakupata leo, lakini kwa juma ya kesho umtolee Mungu, umtolee mfalme. Sisi ni bashefu de quartier ambao tumekuja kumsujudia Yesu, ni lazima tumtolee. Mungu asifiwe sana. Ni lazima tumtolee Mungu wetu. Na baada ya kumtolea, wale wa majusi wakatamani kurudia, na wakati walipotamani kurudia, aseme malaika akawafikia akawaambia, ndugu zangu, kwa hiyo msirudilie hii njia ya Herode. Ijapokuwa amesema aseme atakuja kumsujudia, hapana, ni bongo. Msirudilie njia hii, bali nendeni zenu kwa njia nyingine. Mungu asifiwe sana. Aseme maana Herode anatamani kuangamiza huyo mtoto. Wale wa majusi wakaenda, hawakumrudia tena mfalme. Yesu amezaliwa kwa ajili yetu wa ndugu, na ni lazima tuwe tunamsujudia mara kwa mara, maana amezaliwa kwa ajili yetu. Ni lazima tumchezee. Wakati tunafika kanisani, ni lazima ucheze, uchezee Mungu.
Amen.
Tunakuwa na watu ambao hawa ambao wanaenda katika vibanda
Anacheza sana.
wanacheza sana. Asante baba. Wanacheza sana, wanacheza sana, wanakatika sana. Au wana furaha na ile pression na ile bombe, wanafurahi sana. Na sisi wakati tunafika mbele za Mungu ni lazima tucheze sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na zaidi zaidi, sababu wa malaika ase wakati walipoenda ase walimshukuru Mungu na walimsifu Mungu kwa sababu ya mfalme ambaye aliyezaliwa katika ulimwengu.
Amen.
Mungu asifiwe sana. Ase walimshukuru Mungu wakamsifu Mungu. Lakini shida, watu wanafika kanisani wanakuwa sawa vile wagonjwa. Kwa tunaweza kuelewa hiyo ni stress ya nchi.
Waambie. Tell them.
Lakini tu tunaenda tunapunguza kwanza stress kidogo. Tunacheza, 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 tunaruka kabisa. Kwa sababu tumepata ukombozi.
Amen.
Kama sio damu ya Yesu au Yesu Kristo kuzaliwa, labda hatungejuana, hatungejua huyu ni Olivier, huyu ni Mama Angel, huyu ni dada Shuku, hatungejuana. Lakini kwa ajili ya Yesu Kristo tunakuwa watoto wa baba mmoja. Mungu asifiwe sana. Ni lazima kumchezea Mungu.
Amen.
Wakati namuona Baba Angel wa Bagamosi anaimba iko anafanya hivi, nasikia kwamba nashukuru sana na sifu sana.
Amen. Amen.
Nasema asante kabisa. Tungepata kama vile wangapi wa hivi.
Amen.
Kama kanisa iko show.
Moto sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na waimbaji wanacheza. Tunafurahi sana. Ni lazima tuchangamuke wakati tuko mbele ya mfalme wetu.
Amen.
Tusome Mathayo
Mathayo hiyo hiyo
2 mstari wa 8.
2:8 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema akawatuma Bethlehemu akasema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Amina.
Amen. Songa mbele kidogo.
Eti tuendelee. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliiona mashariki ikawatangulia mpaka iliposimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno,
Amen.
Amen.
wakaingia nyumbani. Amina.
Amen.
Amen.
Ase nao walifurahi furaha iliyo kubwa mno. Nasi tufurahi siku ya leo, maana Yesu amezaliwa kwa ajili yetu.
Amen. Mm.
Furaha yetu iwe kubwa. Ona, tukitoka hapa tutaenda kufanya ubatizo.
Mm.
Ile ni furaha kabisa kuona tutapata Viumbe vipya katika Kristo Yesu. Mungu asifiwe sana. Tunakuwa na kijana mmoja tulikuwa tukimtafuta kwenye simu, tunamuulizia ulizia, baba unasema vipi? Hautabatiziwa sasa? Sasa tunasikia kiroho kina nani? Baba unasema aye? Akakata simu kweli, kama nikukata kama ni lakini tulikuwa naulizia ulizia. Sababu tunayo furaha kwamba azaliwe mara ya pili.
Tell them.
Wakati niliposikia aseme alikubali, nikasikia moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hey.
Kaka yetu Richa atazaliwa, dada yetu atazaliwa, na wengine tena.
Amen.
Kuna baba mmoja ambaye alimuuliza Yesu, sababu Yesu alimwambia ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Amen.
Yule baba akamwambia, mimi baba wa mandevu nitazaliwa tena mara ya pili, itakuwa namna gani? Nikodemo baba. Watu wanajua maneno ya Mungu. Nikodemo akamwambia, Yesu akamwambia ni lazima uzaliwe mara ya pili, sababu Nikodemo alimuuliza, baba unafanya hivi vitu, sijui kabisa hivi vitu, ina maana kama ni mtu ambaye ametoka au iko na uwezo kabisa, ndio maana anafanya vitu vya maajabu. Yesu akamwambia, hapana baba, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemo akamwambia, baba, ni baba wa watoto, ninaweza aje kuingia mtumbu ya mama, niingie mtumbu ya mama Julie, nizaliwe tena? Akasema hapana, haiko kuingia mtumbu, ni lazima ubatizwe, uzaliwe mara ya pili. Kubatizwa katika maji na katika roho ndio kuzaliwa mara ya pili. Hawa vijana wetu watazaliwa mara ya pili katika maji, sababu washakazaliwa, wataingizwa katika maji, wazaliwe mara ya pili. Maji mengi kudumbukia dumbwi. Siku moja walikuwa wananibatiza, nilipoingia katika maji kama vile desturi ya kubatiziwa, unafunga mikono unatia hapa kuroho, unaikala mai. Wengine wapiga magoti, wengine wanasimama kwa ajili ya usimsumbue yule ambaye atakayekubatiza. Nikasimama pale, nikatia mikono kwenye roho, akaomba Mungu na kuamini kwake, nikaanza shuka na kubatiza. Alikuwa kugusa tu kidogo, shakuwa mai deja, sikumsumbuaga mwingi, akainua, hakuna vya kusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengine wanapowaombea vile, wakimshusha anagangabala, wakimshusha anagangabala, karibu kuangusha yule ambaye iko na mbatiza. Mara wakimtia kwa nguvu anatia miguu yulu, watu wanaambia yo iko na dhambi. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Lakini ni kushuka kabisa, unashuka, wanakushusha kisha una hivi tu anakuinua. Asante sana. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima tumshujudie Bwana na pia tumtolee zabihu, maana Mungu wetu anastahili katika maisha yetu. Kwa hiyo hatuta kwenda mbali, ila tutakwenda kusimama na tupate kumshukuru Mungu kwa huu wokovu ambao ameleta kwetu. Yesu amezaliwa kwa ajili yetu ili kwamba atukomboe katika laana ya dhambi.
Amen.
Simama ili kwamba tuombe Mungu na tumshukuru katika hali ya kutupatia mwana wake Yesu Kristo. Tuombe. Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa neema yako kubwa ambayo umeleta kwetu kwa kumtuma mwana wako Yesu Kristo ili kwamba apate kutukomboa, atutoe katika laana ya dhambi. Ndiyo maana tunaitwa ni watoto wako. Tunakusifu sana, tunakushujudia, maana wewe unastahili katika maisha yetu Bwana. Tungekuwa wanani, tungeitwa wanani, tungekuwa wapi wakati parapanda ingelia, tungekuwa wapi, tungeitwa wanani? Lakini kwa ajili yako Yesu Kristo Umejitoa kwa ajili yetu, ukajifanya kuzaliwa kama vile mwanadamu, ili kwamba apate kutukomboa sisi ambao tulikuwa tumefungwa na yule mwovu shetani muda wa miaka mingi. Asante Yesu, tunakushukuru, tunakusifu sana. Ona jinsi tulivyoruka kwa ajili yako, ona jinsi tulivyoimba kwa ajili yako. Ee Mungu, upewe sifa, utukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu uliowapenda. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo tunaenda kumshukuru mnenaji wetu wa siku hii ya leo. Mungu ambariki na Mungu amuongezee. Haleluya. Basi ndiyo ni muda sasa tunaenda kusikia matangazo ambayo tutaifuata kwa sahihi. Lakini tutapitisha kidogo. Mnajua tuko kwa kanisa la Mungu. Na kama tuko kwa kanisa la Mungu, ukiona dhehebu zingine kwa kanisa hawawezi kugawia chakula ndani ya kanisa lao. Ukienda kwa wandugu wenzetu wa Katolika, wanakuwaga na nyumba za sherehe ambazo wanatia chakula mule, wanakula mule. Kwa kanisa lao inaitwa kanisa litakatifu. Sasa na sisi humu kwa kanisa hili, na sisi ni mahali tulipo ni pahali patakatifu. Kama unaweza kuwa ulileta chakula ambacho utakikula, unaweza kukuja nacho, unangoja wakati unamaliza unaanza kukula. Au sasa hatujaanza, unaweza kuingia pale unakula, ni mzuri. Sasa yawezekana wakati kamera inapita iko naona watu weko wanatafuna kwa kanisa. Tulipokea chakula mkanisa ya roho au ya mwili? Ya roho au ya mwili? Yo, asante. Sasa ile ingine yenye tunasema itafuatana baada sasa ya vingine vyote. Tunawashukuru sana kwa sababu mnapata namna ya kupata vile vya kukula, lakini sasa wakati tuko kwa kanisa tuache ile ya kinywa, tuhurumie, tujihurumie na tuhurumie wasimamizi. Sawa? Sababu mgeni akifika anasema iye ndio hivi kanisa yao iko. Ni fasi ya restaurant. Nani baba? Haiko vile. Asante kwa hiyo. Na kwa nafasi ile tunayo vile vile. Wakati tunakuwa kusikia neno la Mungu, tunapenda watu wote wanakuja hapa. Pale kuko viti vinabakia kule nyuma. Ikiwa mtoto anaweza kuwa alinyamba kwa mfano, unaweza kusimama unaenda kuikala sasa pale, unaanza kumtia ule maanani wenu mnawekaga pampers, unamwekea pale. Lakini wakati utasikiliza mhubiri anafurahia, watu wako wanamwangalia. Haleluya, amen. Anaona naye roho iko na mwingia ya kuendelea. Lakini kama watu wote wako kule wanaikala tu kule kule, ataona labda hule hakufurahia mafundisho ya Bwana.
Amen.
Lakini tunasema Mungu atubariki sie wote. Amen. Tunamkaribisha Pastor Gilbert kutuletea matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tangazo ya kwanza ni kwamba Bwana Yesu anakupenda.
Amen. Na wewe pia.
Tangazo ya pili ni kwamba tuna ubatizo jioni ya leo. Ubatizo umefanyika jioni kwa sababu jioni ndio tumepata nafasi pale pa kubatizia. Tukupenda kusubiria hadi sama ikuje kwa sababu wakati huu mnajua wenyewe ya kwamba maji yako baridi sana. Na hata ukitoka na maji mkikombe tu, mkikombe ukitoka nacho mkikombe, umeshota ndani ya nyumba yako, unatoka tu nje, dakika 2 uko pale nje tu, kunywa yale maji, utakunywa ni barafu au jiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo ubatizo hautafanyikia mbali zaidi sana na hapa tulipo, uko kwenye City Shirka. Kanisa ndio kanisa kubwa ya hapa Stockholm. Kwa hiyo itakuwa tena kibali kikubwa cha kusema upate kwenda kuiona City Shirka ni ipi, kanisa kubwa ya hapa ya humo Stockholm City. Kwa hiyo ni tukitoka tu hapa kwenye watu hapa wale ambao huwa wanakuja njia ya huku Central, ziko zile eneo za pale. Kwa wale watakaopata au watakaotafuta address wanaweza wakaiomba kwangu, na wengine tunaweza tukakutanana tu hapa kwenye hii centre yenyewe iko hapa, kama tunavuka tu barabara tunaingia mwa hii miti, tukakutanana pale na 18h30 kisha tukaondoka. 18h30 ndio tunaondoka sote. Kwa hiyo tukutanane pale kabla ya hiyo 18h30. Itakuwa vizuri tushindikize watoto wetu, wa ndugu zetu katika ubatizo, tupeleke yambi, tupeleke na maua. Haleluya. Kwa sababu hiyo, acha nichukue fursa hii kwa ajili ya kwenda kusimamisha wote watakaobatiziwa ili kanisa ipate kwenda kuwaona. Basi mahali walipo watakaobatiziwa, tunawasihi mpate kwenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunaenda kupiga makofi kwa ajili ya kuwakaribisha katika familia yetu ya Kikristo. Mnaweza mkaketi. Tangazo lingine la kufuata ni kwamba mchango ule ambao ikiwa unajisikia kuchangia kwa ajili ya kusaidia familia zilizoko Burundi, ambao tulisema mwaka huu tutajikaza kusherekea pamoja na kundi la mayatima lililoko Burundi. Hivyo ikiwa una mchango wako ile kidogo, ili na wao wafurahi wakati utakapokuwa unafurahi, itakuwa vizuri. Unaweza ukafikisha kwenye niko au unaweza ukaswish kwenye account ya kanisa. Na ibada yetu inaendelea wiki kesho, baada ya shibe tutakuwa tena hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Christmas, ambao Christmas Noeli itakuwa tarehe 25, tutakuwa hapa. Ingine Noeli yenyewe itakuwa Dimanche, ndio kanisa hii yajua kama hiyo Dimanche tutakuwa hapa au hatutakuwa. Kanisa wazee watasema ya mwaka ingine, lakini ya hii mwaka yenyewe itakuwa ni samedi. Baada ya kukula Dimanche tutafanya nini? Tutakuwa hapa. Na hiyo Dimanche yenyewe tutakuwa hapo ya wiki kesho. Kumbuka kuja unamletea Mungu sadaka yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkuemeemea, usingelisahau, usingelimsahau Mungu. Ukumbuke kuleta sadaka yako. Sikusema hivi ndio kusema kwamba tukue munani humu. Lakini tujikaze tufanye nini? Tujae hivi kisi tunajaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hizo ndio hizo tangazo niliokuwa nazo. Kwa hiyo sijui kama kuna zingine.
Labda tungeulizia kwa wale ambao, sababu mchungaji alisema kwamba watakutania hapa kwa hii miti hapa, kwa hii round yenyewe iko pale. Sema wale ambao watatoka nyumbani watakuja hii makutano ya huku kidogo, au watasimama kule barabara.
Bwana Yesu asifiwe. Hii sale tuko nayo mpaka 17h. Hapa tuko mahali hapa mpaka 17h. Mwa hii nyumba hakuna mwenye anaweza akatufukuza mwa hii nyumba mpaka 17h. Kwa hiyo mtu uko na droit ya kuikala humu mpaka 17h. Saa 11 ya jioni uko na droit ya kuikala humu mpaka saa 11 ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanatokea zaidi sana kwenye Pentateuch pamoja na Vasa, na Akala, ule upande ndio kuna njia rahisi sana ya karibu sana kufika kwenye City Shirka. Ndio kuna njia ya karibu sana. Unapokuwa umechomoka huko kwa kuelekea upande wa Vasagatan inakuwa rahisi. Kwa hiyo niliona hii nafasi ndio iko rahisi kwa kila mmoja, kwa sababu tumeshazoea hii njia, ili tusitafutane tena kusema kwamba mimi nikingaliki huko, kwa sababu Stockholm, ile Stockholm station ya Stockholm ina milango 28. Sorti zake za kutokea zinakuaga 28. Sasa sijui kama utakuwa kwa mlango wa punda au wa mbuzi, wa kondoo, wa nini, tunaweza tukakosana zaidi kuanza kutafutana. Kwa hiyo kama tunaweza kutanana pale itakuwa rahisi vizuri tu, ili tuondoke sote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Na tangazo la mwisho ambalo nilikuwa nimelisahau ni kwamba katika listi zile ambazo watu waliandikisha, kuna wengi walioandikisha jina limoja au jina moja. Kwa sababu hiyo inakuwa vigumu kusema tutambue ya kwamba Ange ndio nani. Je, Ange huyu mwenyewe tunasema ndio Ange wa Mugabo au ni Ange mwingine? Au jo humu tuko na mama Angel wangapi? Baine? Baine. Tuko na mama Angel hapa? Ni bataje? Glubeni, Bagamoseni, Tireso na Rotebro. Bwana Yesu asifiwe. Tulishabataja, yeye anaishi Tireso. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio uandike tu Angel. Ndio tutajua. Inakuwaga Mutireso. Kwa hiyo ndio tujue sasa huyo Angel ni nani. Inakuwa vigumu. Kwa hiyo wale wanaojijua ya kwamba waliandika jina moja, itakuwa vizuri upate kuja kuniona, kwa sababu kesho itaondoa dugudugu pamoja na matatizo kadhaa wa kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi Mungu atubariki sote. Amen.
Haleluya. Tusimame sisi wote. Tusimame. Lakini mambo ya mzuri, sababu tunaenda kubatiza ni waaminifu wetu. Ingekuwa mzuri na wewe unaweza kufika hapo kusudi kesho utakuya kusema uliona kanini Bulaya banafanya kanini. Haiko vile. Kwetu ni mtoni yenyewe na hata ukisimama mubaya itakubeba. Sasa ukuye na wewe ufike pale uone Bulaya namna gani banabatizaga, na wakati wataimba hii nyimbo na wewe uimbe pamoja na wale walibatizwa. Ni vizuri sana. Basi tunaenda kumwalika Matumaini Mama Eliele kuomba Mungu, tunafunga kipindi. Amena. Kuna lililokuwa limesahauliwa. Haleluya. Haleluya. Sasa mnafahamu tunakuwa tuko kwa huku mbele kwa kanisa, tufahamu wale walikuja nyuma. Kuna wale ambao walikuja nyuma, hawakuwaorezesha kusudi karatasi inaweza kufika kwa mwenyewe aliona, kuna mwenyewe alikuja nyuma. Wandugu, mtusamehe kama mnaweza kuwa mko pale ndiyo mara ya kwanza kwa kufika humu. Mnyoshe kwanza mkono kusudi tuwaone wale. Ndiyo, ni wandugu wawili. Bo, mtusamehe, mnaweza kufika hapa kusudi mwenye naye aliona ni wageni. Samahani. Samahani. Mnaweza kufika hapa kusudi mtu naye awaone. Kesho anaweza kusema ndiyo tulionaga huyu mwaminifu ni mtu wetu, tuliona kabisa. Mtusamehe. Mnakubali, mnatusamehe? Eh? Asante. Tunapata ni wageni walifika nyuma. Eh? Sasa ni wao wako hapa. Sasa tunaweza kusema huyu anaweza kujitaja yeye ni nani, anaishi wapi, na yeye vile vile bo watu hurumie kwa kujitambulisha. Asante.
Jambo. Mi naitwa Dennis, natokea Norway. Nimekuja kwa huyo mama Manu. Mimi na rafiki yake na Makiana.
Jambo, kwa majina ni Jimmy, natokea Norway. Jinsi huyo anavyosema tu, tulikuwa tembea rafiki yetu, lakini tulisikia raha tu kukutana na nyinyi, kuwatembelea tu ni raha kwa sisi.
Amen.
Tuwakaribishe. Tuwakaribishe. Ngoja tuwakaribishe wakaribishe. Hata kama tunataka kwa kurudi nyumbani, tuwakaribishe na ni kuwalaga vile vile, eh? Tuwakaribishe. Lakini hapa kwenye mnaingia ni kanisa ambalo linaitwa Kanisa la Neema. Tunakuwa na lingine likubwa kwa sisi linaitwa Grace Change kwa Kiingereza. Wanaingia kwa saa 4 hadi saa 6. Kisha na sisi hapa tunaingia saa 6:30 mpaka saa 8:30. Ndio tunaingia hapa. Tunahubiri Kwa lugha ambayo wewe utaenda kuambia mwenzako balifundisha hivi. Na nyimbo kama vile mlisikia ni vile. Ikiwa sasa kwa ile yenu pale imani iko ndio itasema tuende tena siku ya Mungu pale tulibarikiwa. Haiko sio tukwambia uanze kubakia hapa hapa. Nani? Ile imani ya kwako yenye ilikuleta, yenye uliona vile uliona, itakwambia darudilia pale. Kama ulikuwa mtu wa kupiga ngoma, ukuye ule wa kupiga ngoma yuko pale. Kama ni kuimba huyu yuko pale. Ha? Na mimi ukikuya tu nitakufuatisha paka kule kwa watoto biko kule kufundisha wale watoto wa Golden Punch na wengine mko hapo. Haleluya. 1 2 3 tuwakaribishe. Karibu wa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi. Ni jambo tu tutawasalimia. 1 2 3. Jambo wa ndugu, amani kwenu. Amena, tupige makofi kidogo. Hiyo makofi maana tunalagana sasa. Aksanti, mnaweza kuenda kwa neema, lakini mungoje sasa baombe kumwisho, kisha tutarudia shie wote tunaenda kunyumba. Tuko pale. Ndio vile. Basi asante sana. Karibuni muda mwingine tuko pamoja na wewe. Karibu mama kwa kuomba.
Tunasema muda kurudi manyumbani kwetu, muda kwenye utatembea pamoja na vichwa vyetu. Neema ya mbingu juu yetu, mkono wako juu yetu, siku ya leo kwa siku ya leo. Bila kutenda kuonyesha Mungu wetu kazi ambayo tungali nyumba yetu, kazi ya ubatizo. Kubali kwamba utakuwa pamoja nasi katika kazi zote mnyumba jioni ya leo. Mkono wako utakuwa juu yetu, neema yako isitupungukie, damu yako zikutufunika Baba. Tunaona kwamba kazi zote za jioni ya leo tuziacha katika mikono yako. Utabariki yule ambaye ataenda kusimamia Mungu. Utabariki wote ambao watapata kupata ubatizo kwa siku ya leo. Mkono wako juu yao Baba, na sisi sote tunataja kwamba utakuwa pamoja nasi, na jioni ya leo ni katika mikono yako, katika uwezo la jina Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amani ya Bwana itufuate sisi wote. Tutakuya kutanana hapa kwenye kuna kuwaga sawa hipeluze ya majani mabichi.